Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Praise Jesus, Father.
Namshukuru Mungu kupitia mafuta, Mungu amenipa zawadi.
I thank God with anointing.
Haleluya. Wangapi walikuwepo baba akiniambia Mungu ananipa zawadi?
I got a gift. How many were here when
Haleluya. Namshukuru Mungu, nilimuomba mtoto wa kike.
I thank God? I pray for the daughter.
Nilipomwambia Mungu namuomba mtoto wa kike, nikamisi period miezi 9.
When I tell God, I miss my period for 9 months.
Nikakosa period yangu. Nikaendelea kumuomba Mungu, nikaendelea kumshukuru Mungu, nikamwambia Mungu, kwa kuwa nipo kwenye madhabahu yako, naamini utanipatia mtoto wa kike.
I continue praying. I continue grace. Since I'm on your altar, I believe you'll give me my daughter.
Nikaendelea kumuomba Mungu.
I continue praying.
Siku moja tulikuwa tunakanyaga mafuta kwenye kisima.
One day we were walking on the oil, I know it.
Baba akasema watu ingieni rohoni, na mimi nikamwambia Mungu, naamini leo nitapokea muujiza wangu.
Prophet said, walk into the spirit. And I say, I believe today I will receive my miracle.
Namshukuru Mungu, nilipigia hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu.
I believe for the third step that prophet says, stand up and call.
Baba akanambia simama. Akamwita mama prophet, akamwambia mshike Imani tumbo. Namshukuru Mungu, mama alivyonishika tumbo nilisikia kutapika.
After my stomach was being held, and then I was puked.
Nikatapika hewa. Nilipomaliza nikapiga magoti nikamshukuru Mungu.
And then I thank God.
Hata wiki haikuisha nikapata period yangu.
Even 1 week will not finish. And then I had my period.
Mwezi ule ule nikapokea ujauzito.
And then I
Haleluya! Namshukuru Mungu sana. Nilipata vita, nikaugua, lakini baba yangu aliniambia mwanangu kuwa na amani.
thank God I was on the wall. But my father told me, have peace.
Namshukuru Mungu, nilikuwa nachukulia imani, nikasema kwa kuwa baba ameniambia kuwa na amani, naamini amani itakuwa kwangu.
I was having faith. Since my father told me to have
Namshukuru Mungu, niliandikwa bed rest, lakini sikukubali.
I was on the bed rest, but
Nikasema Mungu, nakuimbia kwenye madhabahu, kwa nini nilale kitandani?
and I say, God, I will sing for you.
Nani atasimama kwenye nafasi yangu?
I will not hospitalize.
Nilikuwa moyo wangu unaenda mbio sana.
My heart was racing.
Moyo ukienda mbio nakimbilia madhabahuni.
I was running to the altar, and I kneel down on the altar, and I say, God, I'm here.
Naita Toyo, nakuja madhabahuni, napiga magoti, namwambia Mungu nimekuja. Kwa nini nirudi hospitali na kati wewe upo?
I cannot go to hospital while you are here.
Nikisikia sana vibaya nakuja nashika maiki naimba.
When I was feeling bad, I came here and I hold the mic and sing.
Naimba. Namwambia Mungu nitaimba, na nikiimba najua nitakuwa sawa.
And I tell God, I will sing. And when I was singing, I'll be okay.
Kiukweli nilikuwa nikiimba moyo wangu natulia.
When I was singing, my heart was in peace.
Namshukuru Mungu sana.
I thank God.
Niliendelea hivyo hivyo, ikafika wakati wangu wa kujifungua.
I continue like that. It reached my time for giving birth.
Nikapitiliza kujifungua.
And then my days were over.
Babangu akaniambia kuwa na amani mwanangu.
And my father told me, have peace.
Ile ile amani aliponiambia mwanangu utapokea zawadi, Mungu atakupa zawadi.
The same peace he told me that I'll receive a gift.
Nikasema kwa kuwa baba aliniambia Mungu atanipa zawadi, ninaamini hata kama kuna changamoto.
I say, since my father told me I'll receive a gift,
Namshukuru Mungu sana.
I thank God a lot.
Siku moja nilikuja kanisani Jumapili, baba alikuwa na vitambaa.
One day I came here on church. He was having handkerchiefs.
Akasema wa kwanza nitampa kwa sadaka ya 5,000.
And I said, for the first time I give it for the 5,000.
Nikasema sitakaa kwenye kiti. Leo leo napokea muujiza wangu, lazima nikajifungue.
I said, I will not sit. I said, today I will receive my miracle.
Nilikuja mbele, baba akanipa kitambaa, nikasikia nguvu kwenye mikono yangu.
I received that handkerchief, and then I feel the strength.
Siku ile ile nilishikwa na uchungu.
That day, I was pain.
Haleluya! Haleluya! Kuweni na imani jamani.
Have faith, people.
Siku ile ile nilishikwa na uchungu, nikaenda kujifungua siku ile ile.
That day I was in labor pain. And then I go and give birth that day.
Haleluya! Nilifika hospitali, manesi wakanikimbia, nikafunga kitambaa changu mkononi, nikaingia kwenye maombi.
All the nurses, they ran away from me.
Nikamwambia Mungu, wewe ndio daktari wangu.
I hold my handkerchief and I thank the Lord.
Haleluya! Manesi wakaniambia nenda wodini, nikamwambia siendi, nitajifungua.
I say, God, you are my doctor.
Muda ule ule haikupita robo saa nilijifungua.
I gave birth at that time.
Nesi akanambia nisamee, unasali wapi?
And nurse told me, please forgive me.
Nikamwambia nasali kwa Morombo, karibu sana, Mungu akubariki.
Where do you pray?
Haleluya!
Piga Yesu makofi mazuri.
Namtukuza Kristo.
I give Jesus praises.
Mungu amenipa neema.
God has given me grace.
Mungu amenipa grace katika familia niliyopo.
God has given me grace. In my family, there is a woman, whatever she's carrying pregnant, all the children die.
Yupo mama ambaye kila akibeba ujauzito, kifikia miezi 9 watoto wake wanakufa, wamekufa watatu. Lakini mimi kwa kuwa nipo kwenye madhabahu hii, Mungu amenipigania.
For 3 children have died. But for me, my altar, God has fight for me.
Nimempata grace.
How many for Jesus?
Naona ameshawekewa na Irene kabisa. In Jesus name.
Jesus.
Na utakuwa neema kweli.
And you will become grace.
Mungu akubariki.
Amen. God bless you.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri.
Jesus praises.
Sikiliza nikwambie.
Listen, I'll tell you.
Katika maisha yako unahitaji kujua mambo mawili.
In your life, you need to know two things.
Jambo la kwanza, unahitaji kumwamini Mungu.
The first thing, you need to believe in God.
Wangapi wananielewa?
How many You need to believe in God.
Unahitaji kumwamini nani? Kumwamini Mungu. Na imani yako haitakiwi kushindwa
And your faith will have never to fail all the days.
siku zote. Namba 2, unahitaji kujua namna ya kubeba nguvu za Mungu ambazo Mungu ameweka juu ya nabii.
And the second thing, you need to know how to carry the power of God. That power have put upon Let the testimony.
Alikuja akachukua enga.
She has taken the handkerchief.
Zana za Nabii au chochote kilichotoka kwenye mwili wa prophet zimeambatana na nguvu za Mungu.
Tools of prophets, they are together with the power of God.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Jesus help us.
Na ukitaka matokeo ya neema ya Mungu duniani, Biblia inasema muaminini Mungu mtathibitika.
And when you want, the Bible says, believe in God, and you believe in the prophets, and then you'll be successful.
Waaminini watumishi wake manabii mtafanikiwa. Kwa hiyo ili Mungu adhihirishe unachotaka kutoka rohoni kuja mwilini, kaa na masihi wa Mungu vizuri.
In order for God to reveal what you want, you have to see.